Haya, kuonyesha kwamba utaelewa. Afisa utumishi wa mkoa njoo hapa. Afisa utumishi wa mkoa kimbia mara moja, tumalizane hapa hapa. Mambo matamu. Unajua ukikanyaga Mbeya hapa unasikia uvuvio wa Roho Mtakatifu hivi. Wako mitume wametokea hapa wakina Maganza Maboya. Wako mitume wametokea hapa kina Mwalimu Mwakasege. Wako watumishi wa Mungu wamepakwa mafuta hapa. Mbeya imezaa chema katika taifa letu. Na mimi nimekaa kwenye madhabahu ya Mungu. Njoo, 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 njoo mama. Habari yako mamangu?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Ana Kimbute.
Sogeza microphone kidogo. Unaitwa nani?
Ana Kimbute.
Ana Kim.
Kimbu.
Mnamsikia? Mnamsikia? Haya, hebu ongeza sauti. Unaitwa nani?
Naitwa Ana Kimbute.
Haya, sawa. Kwenye ofisi yako kuna watu wote wanaotuhumiwa kwa ufisadi kwa mtandao unaoanzia huku mpaka taifa?
Hapana.
Hapana.
Sijapata.
Kwa nini una watumishi wawili unawahamisha?
Sijahamisha watumishi.
Afisa utumishi Mbombo pamoja na Mwasibu Haule, kwa nini unapata kuhama?
Mheshimiwa, kwa kweli mimi ni kaimu tu.
Eh?
Nimekuja kwa niaba.
Hawakusikii.
Nasema uhamisho wao sijajua sababu ni nini, najua ni mamlaka imeamua kufanya.
Mamlaka ipi iliyoamua?
Mamlaka za juu.
Mamlaka za juu, Mungu wa mbingu na nchi.
Mamlaka zinatoka kwa katibu mkuu utumishi.
Wakati mkuu utumishi, weka vizuri microphone hapa, tuko kwenye ajira mama, na ukidanganya hapa unajua kinachotokea, na mimi najua vingi kuliko wewe unavyoweza kunificha.
Haya,
Kwa nini wanahama?
Sijajua sababu zao za kuhama.
Kwa hiyo bosi, afisa utumishi wa mkoa, watu wanahamishwa, hujui sababu.
Sijajua sababu za hao viongozi wawili kuhama.
Jamani, wewe ndio bosi wa utumishi, watu wanawezaje kuhamishwa usijue kwa nini wanahama?
Hiyo ndio sahihi.
Twende twende mama, nina mambo mengi, wananchi wote nataka niwasikilize.
Sawa mwalimu.
Eh?
Sawa kiongozi.
Hujui kwa nini wanahama?
Sijui kwa nini hao viongozi wawili
Haya, kikao kilichopelekea wao wahame unakijua?
Hapana.
Nikileta mtu hapa akawa anajua. Nikichukua mtu kutoka hapa hapa Mbeya, yeye akawa anajua na wewe ni mtu wa utumishi hujui, utasemaje mama yangu kipenzi?
Hebu angalia tu kule machani.